Uabudiwe.
Isaya 28. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Nisikilize. Unajua kuna maagano yaliyofanyika tukatolewa sadaka kwenye madhabahu fulani hivi, na madhabahu hiyo inakukamata, iwe ni kwenye magari, iwe ni kwenye mashamba, iwe ni kwa mke, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa mume. Maagano ya siri ya mauti. Na ndicho hapo leo kinatakiwa kitoke haraka sana. Ilo agano tukilivunja, na hiyo madhabahu yenyewe imefanyaje? Imeanguka. Unajua kama una mkataba na fulani ambao ni mkataba wewe hujui, yeye ni madhabahu nyingine na wewe ni madhabahu nyingine. Agano ulilonalo na yeye hilo linalokuunganisha na yale mambo mabaya alionayo yeye. Kwa hiyo ukivunja agano la madhabahu yoyote ambayo umewahi kuungana nayo bila wewe kujua, nafsi yako ikaunganishwa pale, moyo wako ukaunganishwa pale, njia zako zikaunganishwa pale, ramani yako ikaunganishwa pale, ukalivunja hilo agano la wewe kuwa sadaka mahali pale, ukitoka pale ndio imetoka hivyo, kama hujajua. Kitabu cha Luka nikuonyeshe. Shika neno. Shikeni neno. Shika neno. Luka 12:34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Nani amenisikiliza vizuri? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ina maana nafsi yako, moyo wako na roho yako. Tunapozungumza habari za moyo, hatuwezi kuacha kuzungumza habari za nafsi na roho na akili na viungo vyako pia. Kwa hiyo vitu vyako vyote viko mahali ambapo moyo wako umeenda na nafsi yako imeenda, ndiko vilipo. Viko kwenye hiyo madhabahu, na havikae hapo pasipo agano kati yako wewe na hiyo madhabahu. Kwa hiyo kuna ambao wanainuka, wanakuwa matajiri, wanakuwa na fedha, wanakuwa na mali, wanakuwa na kitu, lakini nafsi yako wewe. Sasa sikiliza, ninapozungumza hivi, mizimu inajua na mapepo yanajua. Mapepo yote na mizimu yote iliyokuibia nafsi yako na moyo wako leo wanaachia. Hata kama ni madhabahu ulijenga kwa kaka yako, hata kama ni madhabahu ulijenga kwa wewe kwenda kupangisha nyumba, yule uliyepangisha naye nyumba kumbe ni madhabahu ya shetani, akakunyang'anya fedha zako, akanyang'anya njia zako, haupati kazi tena, haupati tena biashara. Kumbe ulifanya biashara na fulani, hiyo madhabahu ndio iliyokamata hazina ya biashara yako, ndio ilikamata fedha zako. Ninaapisha huu umati leo, ninakuapisha wewe, ni lazima ukuachie leo. Utaki kupiga vigelegele utajishangaa, lakini lazima utoke leo kwa damu ya Yesu. Afya yako lazima irudi na furaha yako lazima irudi leo. Sema amina. Sema amina kubwa mara saba. Sema amina kubwa mara saba. Kwa hiyo wale wote waliokutoa sadaka, yale maagano walioyafanya, leo tunakata haya maagano. Na hizo madhabahu zote za mizimu na mapepo zilizokuwa zinaleta magonjwa, zinaleta shida, zinaleta hasara, zinaleta mateso kwenye maisha yako, tunaziharibu. Alafu tunatoa sadaka kwa Mungu.
Submit nafsi zetu, mioyo yetu na roho zetu, watoto wetu, biashara zetu, kazi zetu, mashamba yetu, watatupatia wapi? Hamjaelewa bado. Tunatoa sadaka kwa Mungu. Naipeleka nafsi yangu kwa Mungu. Napeleka moyo wangu kwa nani? Kwa Mungu. Napeleka akili yangu kwa nani? Kwa Mungu. Napeleka roho yangu kwa nani? Napeleka kanisa wangu kwa nani? Napeleka watoto wangu kwa nani? Napeleka vizazi vyangu kwa nani? Napeleka nywele zangu kwa nani? Masikio yangu kwa nani? Viungo vyangu kwa nani? Kama watavipata. Na naviapisha huko. Shika neno. Shika neno. Shika neno mwenye neema kubwa. Kwa hiyo nataka wiki ijayo tujenge sadaka ya kusubmit mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu, akili zetu, kuzitoa sadaka kwa nani? Ili zile sadaka walizotoa wao zikatike. Mko au hampo? Nani yuko hapa? Kwa hiyo tutatoa na kujitoa sadaka kwa Mungu wiki ijayo kwenye madhabahu yake. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 ni kuonesha kuhusu sadaka. Mambo ya Nyakati wa Pili 15. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 12 anzia mstari wa 11 mpaka 12. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizoleta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Wakaleta dhabihu kwa Mungu, wakamchinjia Bwana ng'ombe kwenye madhabahu. Kipindi hicho walikuwa wanaleta mang'ombe wanachinja kwa sababu ya damu. Shika neno. Wakazipeleka madhabahuni kwa Mungu, wakaapa kwenye hiyo madhabahu ya kwamba watamtafuta Mungu kwa mioyo yao na kwa roho zao na kwa akili zao na kwa viungo vyao. Wakasubmit. Unajua mateso yaliishia pale. Jamani, mpo hampo? Sasa nataka tufanye hivi. Waovu wote kama tumetolewa sadaka sisi na waovu, hatuwezi kujitoa kwenye sadaka zao kama hatujajitoa sisi sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Ni mpaka moyo wako upeleke nafsi yako na roho yako na vitu vyako peleka kwa Mungu. Wasijengea madhabahu huko. Maana madhabahu isiyo na sadaka pia haina nini? Haina nguvu. Sijui kama mpo. Sijui kama mpo kwenye ibada. Aliyetaka kukuua si lazima alitoa sadaka. Aliyetaka kukuibia si lazima alitoa sadaka. Akafanya hivyo kwenye miungu yake, kwenye mamizimu na mapepo yake. Wewe umempa Mungu nini kwenye hiyo madhabahu? Ili vitu vyako virejee, nafsi yako irejee, moyo wako urejee, akili yako irejee, afya yako irejee. Kuonyesha kitabu cha Mathayo 27 kwa habari ya damu. Mathayo 27 kwa habari ya damu. Mathayo 27. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka 25. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee na watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Unasikia hiyo sadaka aliyotoa, aliyopewa ili amue Yesu. Jamani, vipande 30. Akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa sisi, yaangalia haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Na mapepo leo lazima tuyanyonge, na mizimu lazima tuinyonge hapa. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Kwa kuwa ni nini? Umesikia? Yaani ile sadaka ni kiwango cha nini? Cha damu. Ni kwa nini ile sadaka ilikuwa ni sadaka ya kuua? Yaani zile fedha alizotoa zilikuwa ni sadaka za kumuua Yesu, alizopewa, walizotoa. Walijenga madhabahu pale ili amsaliti, alafu afe. Ni nini kilitokea pale? Ndio nikawa naangalia, je, ile damu ilimwagika kwa sababu ipi? Kwa sababu ya ile sadaka. Unajua kuifidia nafsi irudi ni nini? Ni nini? Ni gharama. Kuifidia nafsi, yani ili nafsi iliyoibiwa irudi kwako wewe. Usifikiri wachawi wanaachia hivi. Kuna mahali unatakiwa uingie gharama, gharama ya moyo wako, nafsi yako na roho yako na akili zako kugeuka, lakini pia uingie gharama ya kujitoa sadaka wewe kwa Mungu mwenyewe, kwa sadaka ulionayo wewe, kwamba mimi na submit moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu kwa Mungu. Utaona jinsi vitu vinatokea. Kwa hiyo kama wao wametoa sadaka za kuku, za mbuzi, na wakakutoa wewe uwe kafara kwao, uwe sadaka ili wao wainuke, utashangaa unaachiliwa. Shamba yote yamerudi, fedha zote zimerudi. Hata juzi tulipowachapa hapa, kuna kuhani mmoja alinipigia simu akanipa ushuhuda. Alikuwa anadai mahali shilingi 2,400,000. Anasema nashangaa, nimefika nimedai karibu miaka mingapi, wameniita nikachukua fedha zangu. Shikeni neno. Anasema nimezidai hizo fedha, sijawahi kuzipata, nimepata shida nazo mpaka nikasema labda tuende mahakamani. Wakati nafikiria kwenda mahakamani, nikasikia mizimu imepigwa. Wakati tunapiga mizimu hapa, nimetoka hapa nimefika hapo nje, njoo chukua fedha zako. Nikamwambia leo usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutenda. Kwa hiyo wale mizimu na mapepo yote ambayo yalikuwa yameshikilia nafsi zetu na vitu vyetu na maisha yetu na mali zetu na biashara na kazi, mwisho umefika. Wewe mwenyewe utakwenda kukaa uangalie kwa nafsi yako wewe mwenyewe kwamba nimpe Mungu nini kwa ajili ya kuikomboa nafsi yangu. Nafsi yangu irejee, moyo wangu urejee, viungo vyangu virejee mahali walipo. Kama walitoa sadaka ya mbuzi, walitoa sadaka za ng'ombe, wakachinja ili waniunganishe na hiyo madhabahu yao, na wamekamata mali zangu zote. Je, nazikomboaje mali zangu hizi? Naipeleka nafsi yangu, napeleka moyo wangu, napeleka roho yangu. Je, ni sadaka ipi naipeleka pale kwenye ile madhabahu ili Mungu sasa anirejeshee vitu? Kwa hiyo kwa sababu wametoa sadaka kiwango au kima cha damu kwamba wewe uangamie, basi lazima na wewe uhakikishe umeangamiza milele. Kwa hivi tunavyozungumza, mizimu yote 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 ya milele iliyotengeneza mahali pa kula, mahali pa kuishi, mwisho umefika.
Shika neno mwenye neema kubwa kizazi cha nne. Taendelea kujifunza kesho namna ambavyo itabidi maisha yako yakae vizuri, namna ambavyo utatakiwa ufanye ili tena wasikurudie. Shika neno. Niseme jambo moja, walimuua Yesu kwa sababu ya nyota yake ili awe fidia ya waovu. Walimuua Yesu ili awe fidia ya maisha ya waovu. Mathayo 27:1 mpaka 40. Kwa hiyo walitengeneza msingi wa kutuua hata sisi, kutusulubisha, watengeneza msingi wa vifungo na aibu kwetu. Jamani, mpo au mpo? Narudia, walitengeneza msingi wa kutuua. Ndio agano la shetani hilo, kutusulubisha, vifungo na aibu kwetu. Wewe unabeba misalaba ya magonjwa, sio aibu hiyo? Aibu kweli kweli. Kwa hiyo lile giza lililotokea saa 9 halitakuwepo tena katika maisha yetu. Lilitokea kwa Yesu, halitatokea kwetu. Hamtaki. Walimuua yule, basi kwetu sisi hatufi tena. Kizazi hiki sio cha kuuawa. Nilimwambia mama, unapona, unakwenda vizuri, maisha yatakwenda tu. Hata kama ni agano gani limetengenezwa na waovu kuua, halitapata nafasi. Halitapata nafasi. Hata wale wanaotengeneza racket ya kuwaua wakamilifu huko kwa siri, hiyo racket ishaijua na imaliza tu.